Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea na misako, operesheni mbalimbali za kukamata makosa au uhalifu mbalimbali ikiwemo dawa za kulevya, bangi, mirungi na dawa nyingine za viwandani, ambapo mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya usiku katika kijiji cha Ngage kilichopo wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara tulifanikiwa kumkamata Richard Dhahabu. Huyu ana miaka 61, yeye ni mkazi wa kijiji cha Ngage akiwa na dawa za kulevya aina ya bangi. Hii ni misokoto 897 sawa na nusu kilo, kwa uzito wa nusu kilo. Na baada ya kumkamata alifikishwa kituo cha polisi kwa taratibu nyingine za kisheria, kwa sababu alikuwa na bangi hiyo kinyume cha sheria. Aidha, tuliendelea na operation hiyo ambapo mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 2023 katika kijiji cha Nameruku kilichopo wilaya ya Kiteto katika barabara ya Kiteto kuelekea Kongwa Dodoma, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja. Huyu alikuwa akisafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi ni bunda 250 sawa na uzito wa kilo 119. Walikuwa akisafirisha akiwa na mwenzake, wakisafirisha kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Pikipiki hiyo ilikuwa imeondolewa plate number au namba za usajili ili wasiweze kufahamika. Na tukio hilo limetokea baada ya polisi kupata taarifa za kiintelijensia na kuendelea kufuatilia watuhumiwa hao. Watuhumiwa hao walipogundua kwamba wanafuatiliwa na jeshi la polisi, walikimbia kwa spidi na polisi tuliendelea kuwafuatilia na waliweza kupata ajali. Amini walipata ajali baada ya, kwa sababu walikuwa na mwendo mkali, kutaka kupinda, kukatisha kona, yani kukata kona, tairi lilipasuka na walipata ajali na mtuhumiwa mmoja alifariki ambaye anaitwa Mkacha Mohamed, ana umri wa miaka 35. Huyu ndiye alikuwa dereva wa pikipiki hiyo, lakini na mtuhumiwa mwingine ambaye alikuwa amebeba kwenye amepakiza kwenye pikipiki hiyo, yeye anaitwa Nasibu Yahaya na miaka 23. Tulimkamata huyu mtuhumiwa ambaye ni dereva alifariki akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya Kibaya iliyopo wilaya ya Kiteto. Na nipende kutoa rai kwa wananchi kwa ujumla mkoa wa Manyara kwamba waachane na biashara ya dawa za kulevya, kwa sababu tunajipanga na hii operation au msako ni endelevu. Vijana au wananchi kwa ujumla wajishughulishe na biashara halali, kwani biashara hii au matumizi ya dawa za kulevya yanaathiri vijana, hususan vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi. Kwa hiyo wakiendelea kutumia hizi dawa, ina maana tutakuwa tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Na wanasafirisha dawa hizi katika hali ya hatari. Mfano hawa kijana wa miaka 35, kwa sababu amegundua kwamba anafuatiliwa, amepata ajali, amefariki. Sasa kitendo hicho cha kufanya biashara ambayo ni haramu, ambayo serikali inaikataza, Sio tu inapoteza nguvu kazi kwa kutumia hizo dawa, lakini vile vile katika usafirishaji wa dawa hizo tumeona amepata ajali. Sasa hii ni hatari kwa vijana wetu wajihusishe na biashara nyingine, sababu kuna biashara nyingi, kilimo na biashara nyingine unaweza kujihusisha nayo. Na bado naendelea kusisitiza au kuwaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara, sababu bado tunahitaji ushirikiano wao, sababu taarifa hizi zimetokana na ushirikiano, imetokana na weledi na maadili tulionayo Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara, ndio tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo bado niwaombe ushirikiano huu uendelee ili tuweze kupata mafanikio makubwa ya mapambano haya dhidi ya dawa za kulevya mkoa wa Manyara, lakini Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana.